Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, today it's a day yenye watu wengi wamekuwa wakingoja kwa YouTube. Kila mtu anasema Rizy P, you know if you're not going to bring daktari, kazi yako tutakuwa tunaiwatch. But I have good news. Tumeleta daktari wetu. Najua watu wengi walikuwa wamemiss. Daktari yuko hapa. Daktari, mambo.
Yes. Poa poa.
Watu walikuwa wamekumiss sasa.
Mimi sasa niko.
Nzuri sana. Mama, wacha nikuwekee hii. Ndio, oh, sorry.
Sorry.
Ndio tukusikize vizuri. Tujue hii mambo inakuwaje. So, daktari, tumefika hapa, watu walikuwa wamekumiss sana. And you have been seeing what has been happening.
Nimeona vile mambo iko. Yes, nishaona vile mambo iko. Nikasema sasa inabidi penye imefikia hapa ni lazima nikuje nisaidie kijana vile mambo zake zimeenda. Sasa unajua hata kama atanielezea, lakini nishaona vile amekuja, vile mambo zimekuwa, vitu zake yeye na step brother yake vile imekuwa. Sasa mambo zimekuwa mingi.
Daktari, umejuaje step brother?
Sasa unajua mimi ni daktari na mimi vitu zangu mimi ni vitu zenye ninaona. Yes. Mimi ni vitu zenye ninaona.
So daktari, huyu kijana ako na shida tena mingi sana.
Yes.
And ako hapa na mamake na yeye ndio huyu mwenyewe. So nitampea nafasi ya kueleze, akwambie the problem yako nayo na kenye anahitaji umsaidie, and then we see the way forward.
No problem. Tamsaidia.
Na ninataka kuuliza, unasema huyu ni daktari?
Yes.
Amesaidia watu wengi, ndio maana hata
Ai,
Na hata si umekuwa ukiona
niliambiwa nikuje na yeye.
huyu. Ai,
Amesaidia watu wengi.
huyu ndiye atakunini, huyu ndiye atakusaidia, kijana wako ndio mali yake irudi.
sijui niamini ama nikose kuamini.
Mama ni kama au niamini.
David, si umeona vile anafanya kazi yake online?
Nimeona kazi yake, ndio maana hata mimi ningependa sana aweze kunisaidia kwa sababu honestly mimi ningependa kupata justice mimi na mama yangu.
Finally hata mmemeet. Aha.
Yeah, so jinsi umesikia,
Mi sioni. Devi, mi sioni.
usijali.
Ai.
Jinsi umesikia jina yangu ninaitwa David na huyu hapa ndio mama yangu.
Yeah.
Nilizaliwa katika ile hali ya single parenthood. Nimekuwa na single mother all along. Mamangu ameng'ang'ana na mimi vile mwanamke anaweza fanya. So ikafanyika kwanza vizuri, Mungu akanisaidia nikaenda ng'ambo. So wakati nilirudi ama wakati nilikuwa kule, mimi kama mwanaume unafanya kazi na unaangalia nyumbani, all my savings, every single thing nilikuwa napata nilikuwa natuma huko. If I tell you to be honest, mimi hata nilikuwa naishi kwa nyumba of a friend. Nilikuwa nashare nyumba na a friend so that at least ile kitu naweza pata niweze kutuma huko. You can imagine for almost over 5 years. So kurudi hapa, I was so disappointed. Really, really, like honestly disappointed.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba mwanamke ukimwoa you can be able to trust them with your finances. Mamangu alifukuzwa kwa nyumba, mali yangu yote, kila kitu including kuna magari tulikuwa tumekubaliana tungenunua kwa yard fulani kwa Mombasa Road. A friend of mine alinirefer, tukanunua magari na kuna ile tulifaa kuweka kama Uber. Hiyo peke yake ndio nimeiona, lakini bado sina makaratasi zake. Kuna manyumba aliongea na one of the agents wa real estate akanunua nyumba ngapi?
He.
Mbili.
Ebu Devi nyamaza. Uko sure hiyo information anampea haitamletea shida? Unajua mimi sijaamini vizuri.
Hapana, haiwezi. Uamini daktari. Daktari si umwambie huyu kidogo mambo yake ndio at
Hapana.
Mama ni kama
least.
Uko na barua?
Wacha kupea proof.
au niamini.
You see anaweza kusaidia, si ndio?
Au niamini.
Kwa nini umefunga kama nini?
Kama kijana wako anakwambia hata
Wale watu wanakujaga na bomu.
Unajua mimi
unajua sasa akifungua hii kitu yake nguvu zake zitakuwa mingi hapa.
sana sipendi.
Sasa hivi amepunguza nguvu.
Mimi napunguza nguvu. Na unajua mimi mambo zangu zote ni za Mungu.
Ate gufu. Mungu ama mrogi.
Hapana. Mimi si mganga.
Ah.
Mimi sio mganga. Mimi mambo zangu lazima kwanza niombe Mungu.
Na si umeona hapa tumeanza na nini?
Unaona? So tumeanza na Mungu.
Tumeanza na nini?
Sasa mimi mambo zangu zote
Si tumeanza na maombi.
Hata kama
zinaanza na Mungu.
Wacha akwambie mambo yako kidogo.
Hebu nieleze.
Unaona mama? Huyu ni kijana wako.
Huyu ni kijana yangu kuzaa kutoka kwa tumbo.
Kutoka kwa tumbo. Na alikuwa nje. Na vile nimeona
Mimi hiyo information yote unapewa.
Mwambie maugonjwa.
Sijui nani atafanya niamini.
Mwanzo mwanzo sikuwa naamini mambo yake.
Tuko na yeye.
Mwanzo mwanzo sikuwa naamini mambo zake. So ikaendaenda ikaendaenda, nikaona kuna mtu alisaidia na pia mi nikaweza ku reach out kwa one of the people na nikaelewa kumbe anasema ukweli. Na ndio maana pia mimi nikasema why not? We can try because our main thing hapa tunataka turudishiwe vitu zetu. That's all we want.
Kwa hivyo uko sure?
Yes.
Kwa hivyo nisiwe na wasiwasi tena.
Niko 90, 90, 95% sure.
Usikuwe na wasiwasi madhe. Uko na
We can trust him.
si ugonjwa pia imekusumbua sana.
Ama
So umekuwa mgonjwa?
Mimi ulijuaje? Ulijuaje nilikuwa mgonjwa?
Na si mimi nikikuangalia hivi mama, mimi nakujua.
Amezaliwa na kile kibali cha kujua.
Mimi niko na power ya kuangalia mtu.
Anakuangalia hivi anakuambia.
Ama ni wewe ulinitupia hiyo ugonjwa?
Hapana. Mimi nikikuangalia hivi najua.
Sasa alikuwa anakujua.
Ningejua aje? Mimi nikikuangalia hivi najua. Hata saizi najua vizuri.
Najua mimi ni wale watu wameokoka ile kabisa kabisa.
Si hauna mzee.
Huyu ndiye elimu. Si nilikwambia wewe naleta mrogi hapa?
Si hauna mzee.
Ulijuaje?
Na unaona mama, kwa leo.
Ulijuaje? Hiyo ndio swali mimi nauliza.
Ndio maana nakwambia mimi ni daktari. Na kwa leo
Unatibu ugonjwa gani?
Wewe unaona, acha nikwambie mama. Unaona mimi venye niko hapa, so you trust me and we are working together. Yeye ndiye amekuwa akinisaidia, tunarudisha mali ya watu wale watu wameibiwa. Kazi yake,
We, unajua wewe ukiniambia ninaamini.
kazi yake,
So hata mimi venye nimesema huwezi niamini.
Ah, wewe umejua umekuwa Ulaya, wewe hujui vile watu wanafanywa huku.
Kazi yake ni kutetea wanyonge. Kama umeibiwa bwana, ndoa imevunjika, watu wamekurushia maugonjwa.
Wale mabwana wamekufa wanarudisha gai?
Hapana.
Oh.
Yani kama umeibiwa na mtu, yani mtu amekunyang'anya bwana yako and all that.
Wangu ni kukufa alikufa.
Kitu ingine kama ndoa imevunjika, magonjwa anakutibu yote, kazi anakusaidia unapata.
Kazi
Na hataki.
Hata mtu mzee kama mimi nitapata kazi?
zipata.
kama kazi yako ilikuwa, kama kuna maybe mambo ilifanyika, kazi yako ikapotea ama
Alafu kitu ingine,
Oh, business.
ikaharibika kwa hali mbaya.
kama kuna mtu anakufanyia mabaya, kama sasa huyu step brother venye amemfanyia mabaya, ana make sure hataki yeye ni mtu mwenye anatetea wanyonge, ana make sure kijana wako ameleta, amerudishiwa mali yake yote na kila kitu.
Lazima kuna mtu ananifanyia hiyo. Ai.
Yeah. Na hata
Ni rafiki yangu, nisalimie.
anaweza msaidia mpaka hiyo nini, kama huyu jamaa hataki huyu mwanamke amsumbue tena, hatamsumbua tena.
Asante.
Tafadhali.
Kwanza daktari,
Mimi nipate mali yangu, huyu msichana aende mali anaenda.
Unaona mama, wewe ni kama mamangu na mimi nitakusaidia.
hapo kwanza hapo. Si ati ni kama sasa
Wewe ni
Na wewe
mimi ni mama yako.
mamangu.
ji-explain vizuri, unangoja mpaka na kuexplainia kazi yako.
Mimi nitakusaidia. Na ninaona kama una mambo mingi sana zinakusumbua.
Amen. Nakwambia hii kichwa yangu hii.
Na sasa kwa leo kuna kitu yenye nitakufanyia yenye hautaamini kwa macho yako.
Mimi.
Yes. Juu kuna vitu yenye naona kama unaamini yenye ilifanyika lakini haikufanyika.
Ai. Yaani nitaona mambo imegeuka.
Utaona kama mambo imegeuka.
Mimi.
Yes. Umesema bwanako alikufa miaka gani?
Hey, yokani. Eh?
Bwanako.
Ati alifanya?
Ulisema alikufa miaka gani?
Ah, huyu alikufa kitambo, hata sikumbukagi miaka. Hata sitakagi kumkumbuka sana. Aliwashia hawa watoto wakiwa wadogo.
Lakini kwa leo utaona mazuri.
Kai, mimi.
Yes, utaona mazuri.
Daktari, what do you mean by saying utaona mazuri?
Unajua yani vile ako na stress sana hiyo maneno ya bwana, anasema ati bwana alikufa.
Kwani bwana hakukufa?
Bwana hakukufa.
Ah?
Mama, mulimzika?
Ah, wewe.
Mulimzika?
Ulizika bwanako?
Hatukumzika lakini tuliambiwa.
Uliambiwa.
Sasa unaambiwa kitu unaamini.
Alisikwa na huko, unaona ni si ni jeshi. Wajeshi wakikufia kazini, mjeshi akikufia kazini alitagwa nyumbani, anasikagwa na huko kwao, sijui kunaitwa namna gani huko kwa kaburi zao
Uliambiwa jeshi ati alipotea huko vile alienda kazini.
Hivyo ndio walikwambia.
siko.
Sasa walikwambia alienda kazi nje,
Sasa alisikwa huko, akasikiwa na huko, akasikwa na huko.
alikwambia alienda kazi nje. Sasa mzee hakukufa. Lakini sasa
Hakukufa.
Kama kukufa kwa wapi?
Haya.
ako
Ai.
Kwani hizi miaka zote?
mzee hakukufa. Lakini kwa saizi wacha kwanza ni deal na kijana.
Ai. Sasa nimeshaganyikiwa.
Sasa mi pia hapo pia mi lazima tu niambie.
Sasa hapa
Muliletewa nini kitu inaonyesha kama ukweli mzee amekufa ama mliambiwa tu?
tuliambiwa. Sasa hata ukiletewa na hata fufuka.
Unajua hati kwe nani alikuletea?
Nani aliwaletea? Ni mtu aliwapigia simu ama?
Mtu alikuja kasema ati walikuwa wanafanya kazi na yeye.
Akakufa nje.
Akakufa na akasikwa na huko.
Proof ilikuwa wapi? Juu najuanga
Mbona ungemuita uende? Juu lazima unaona Mtu akikufa lazima uende.
Niliambiwa huko hakuna mtu anaendaga. Anasikwa na jeshi, anapigiwa sijui pistol 21.
Sasa kwa leo.
Sasa
Kwa leo.
Na by the way hatukuona hiyo kitu kama hiyo.
hatukwenda, hatukuonyeshwa, na sisi ni kama tulifungwa macho, hata
Sasa kwa leo.
Na mnafaa mshtuke.
hatukufikiria kama ni
Sasa kwa leo mambo itakuwa vizuri mama.
hapo. Hata sasa unanishanua.
Sasa kwa leo mambo itakuwa vizuri.
Kweli.
Mzee wako pia nitakuletea mzee.
Unajua sasa hapo umesema ndio nimefikiria kweli. Mtu bwana anasikwa na bibi hatahusishwa.
Siku hizi
Unajua sasa wewe ndio vile walikuambia au kufuata.
Si mimi, akili haikuwa pamoja.
ako wapi?
Mzee yako.
Ako wapi?
Mzee yako.
Ako hii Nairobi.
Wapi?
Mzee yako.
Hii Nairobi ama hii
Upande
Hii Nairobi.
Kenya?
gani?
Mzee yako. Na nitamleta hapa.
Hai. Hai, au ataleta ghost.
Nitakuletea mzee. Lakini sasa kwa saizi nitasaidia kwanza kijana.
Ah, hiyo ni ghost.
Nimeona kama mzee amekaa.
Amekaa hiyo miaka yote.
Na brother yako ilikuwaje akakuwa na bibi yako?
Mi hapo siwezi sema kwa sababu
Juu ninaona ni kama brother yake, step brother, alikuwa na bibi yake.
Wako mpaka na watoto.
okay,
Hadi ulimpima hadi ukapata kama kuna mimba?
yeah, ni mjamzito saa hii.
Mambo hii unajulia wapi wewe?
Ni mjamzito kwa saa hii.
Mabdi mimi ni daktari.
So
Ni daktari and tafadhali mwalao afanye kazi yake ndio ikuwe rahisi kwake kukufanyia kazi.
Daktari ama prophet? Najua ninaogopa.
Unajua si, mimi sitaki udisrespectiwe, si unajua?
Na hiyo najua hiyo.
tafadhali, tafadhali, please, please.
Na kazi unafanya ni unatumia Mungu, si ndio? Kama you guys are not ready, we can go.
No, no, no. Huyu ni wa Presbyterian Church, eh? PCEA. Tafadhali ma'am, tulia, tulia.
Hata huyu ni mtu wa Mungu. Si mumeona tumeanza na maombi before we start.
Tufanye hivi, tufanye hivi. It is true ametembea na mke wangu, si ndio? Na mimi iliniuma. Na kwa hakika ile siku kama sio Mungu, huenda pengine ningefanya mauaji.
Jambo ya.
So nilishawacha, imetoka kwa roho yangu. Mwanamke simtaki, ile kitu anataka kufanya let them do. Unaona? Kwa saa hii mimi kile naangalia, how can I be able to get all my property?
Hey.
Yeah.
That's all.
Hey.
Vitu zako nitakurudishia.
Ndifi hivyo.
Ndio maana niko hapa. Hiyo ndio maana niko hapa, ndio maana mimi napenda kutembea na Rizy P.
Kwa hivyo tukuamini.
Yes. Sasa vitu zako utapata. Nimeona kama uko na manyumba.
And the first thing, if you guys mnataka msaidike, you have to respect daktari. Allow him to do his work.
Au usituharibie, tulimeamini sasa.
Yeah, allow him to do his work tafadhali.
Yes.
Yeah.
Sasa unasikia?
Okay.
Ndio maana nimekuja.
Ama ungekosa kukuja na mamako usaidike bro.
No, she's already here.
Hakuna pahali anaweza enda bila mimi.
She's already here.
Na si tutaacha kuwasaidia because you guys mnakaa mwana, it's like
Please, please.
Well, nawe.
Mom, let him do his job.
Ai.
Tafadhali.
Acha daktari awasaidie na kama hamtaki we can go.
Sasa brother,
Ai.
Yes.
mimi niko hapa juu yako kukusaidia.
Kaingo hiyo maiyo.
Na vile ambayo umeona mimi kila wakati mimi natembea na Rizy P. Tunasaidia watu vitu zenye zikipotea. Kama na wewe naona kama nyumba zako.
Hii area ya Nairobi mumesaidia?
Tushasaidia watu wengi.
Oh.
Nimeona kama magari yenye ulinunua hujazipata. Lakini kwa leo ninaona kama kitu cha kwanza kwanza nitakupea shamba. Kwa leo nitakupea shamba. Yes, ndio maana nimekuja. Napendanga nikikuja mahali shamba yake.
Chaba.
Lazima nikupee kitu kingine yenye ambayo ukiona unasema ukweli huyu daktari anafanya kazi.
Oh. Ah, shaba.
Yes. Mimi nitamrudishia kila kitu.
Na utatujengea hapo?
And then daktari, the first thing, nyumba zenu mtapata.
Yeah.
Oh.
The first thing chenye umenishtua is unasema kwamba bwana yake hakukufa, ni bwana yake yuko.
Kila kitu mtapata. Yeah.
Ai, hapo ndio sielewi.
So daktari, unaweza niambia how comes anasema bwana yake aliambiwa, anasema kuna mtu alikuja akamwambia bwana amekufa, but they never hawakufuatilia wajue kama ni ukweli. Juu hata mlipewa pesa yenye nasikia mtu jeshi akikufa kuna pesa unalipwa, hakuna kitu ulipewa, si ndio?
Wapi? Wapi?
That means maybe there is a something, kuna siri fiche ambayo imefichika nyinyi wenyewe hamjui. You understand?
Ai.
Sasa hapo kuna kitu ambayo
Ai.
There might be a reason behind all this.
Tunaweza kuwa Wakikuyu wajinga.
Sasa itabidi tungoje tuone huyo bwana yake, si ndio?
yeah, huyo bwana.
And daktari, kukuuliza tu swali.
Yes.
Imekuwaje huyu mwaka hiyo miaka yote huyo mwanaume hajawahi rudi?
Hiyo ndio swali mimi nilijiuliza.
Unajua
Nimekaa hapa nashindwa.
mzee wako
Mwanaume mkubwa kama huyo anaweza enda mahali akae hizo miaka zote.
mama, hebu nionyeshe mkono wako. Nionyeshe tu mkono, nionyeshe tu mkono. Leta tu.
Muonyeshe tu mkono.
Leta tu mkono. Leta tu mkono. Mzee wako alikimbia juu ya ujukumu.
Jukumu.
Yeah.
Si alikuwa mjeshi, ako na pesa.
Hata kama mtu ako na pesa, unajua mzee wako kwanza, yani vitu yenye alikuwa anapenda sana. Sasa mama, ni vile nimekwambia. Yes, atakuja. Nitakuletea mzee wako,
Amen. Amen.
Msiamlete hata
nitamleta hapa.
Hey, simlete saa hii.
leo.
Juu hata sasa unajua hiyo mambo yenu imenichanganya kidogo, like inakuwaje bwana yako ako hai na amekufa, hiyo mmesema alikuwa amekufa
Nitamleta.
Mwanaume mzima.
hiyo miaka. But mtu akikufa, mimi I know kuna pesa zinarudishangwa.
Yeah.
Vile nimewaambia mara ya kwanza.
Sisi hatujaona kitu hata shilingi moja.
Na hata mkufuatilia mjue mume wako, mama na wewe uko unapenda bwana yako.
Unajua ni kama nilifanyiwa kifunga macho. Sijui akili ilienda wapi.
Kifunga macho.
Mama naye vile nimemuona mama pia kuna vile mtu alimtembelea vibaya.
Unajua saa hii ndio unanishanua.
Inakuwaje anasahau mambo ya bwana yake kabisa hata mfuatilie.
Mambo
Sasa
David, how
yeah.
ukiambiwa mtu amekufa,
come?
Unajua sasa mimi mambo mingi nilienda nikasahau nayo, nilikuwa
si unaamini?
Mama uwezi, unajua hiyo hizo vitu haufanyi juu unataka.
naangalia tu kusettle na kufanya investments, that's all.
Anyway.
So daktari,
Yes.
ni nini nitahitaji kufanya niweze kupata hizi vitu?
Vitu utapata.
Kwa sababu umesema mambo na shamba na kuna pesa najua iko.
Unajua nimekwambia
Na bwana yangu arudi.
Yeah.
kitambo kitu ianze kufanyika,
Mama anataka bwana yake arudi jamani.
Mimi nataka bwana yangu arudi.
kitambo vitu ifanyike utajua tu.
Kama ako hai, bwana yangu arudi.
Nikishaleta mzae utajua kila kitu mwenye mambo hizi zote. Unajua kwa kila kitu kuna mwenye anapanga vitu, ndio vitu zinafanyika.
Ha?
Kuna mwenye anapanganga vitu, vitu haiwezi fanyika tu hivyo bure.
Okay.
Yes. Sasa nikishaleta mzae, sasa tutaanza kuongea hapo. Ndio utaanza kujua everything.
Kuna mtu alipaga.
Ama niaje Rizy P? Yeah?
Ati kuna mtu alipaga.
Yeah.
Maybe ni bibi yako.
Na mimi
Si bibi yako ndiye amepanga hizi vitu zote wewe.
Mimi najua ni brother yangu huyo nani?
naotanga. Naotaga.
Ni brother na bibi yake, hao ndio wanakuanga.
Brother yangu na bibi yangu ndo walipanga hii njama yote.
Mimi naotaga.
Yeah.
Iko sawa, sisi hatujui. Wewe ndio unajua peke yako.
Mimi najua ni wao walipanga.
Unasema tena alipanga?
Mimi.
Brother yangu najua alipanga na bibi yangu.
Oh.
Na sasa ukuje upate mzee akifika tu hivi nitakwambia ni nani mwenye hizi mpango zote.
Na si akuje leo surely.
Nitamletea mzee.
Mlete leo. Leo, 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 leo.
Nitamletea mzee. Nitamletea mzee leo.
Hata ikiwezekana hapa, hapa, hapa.
Nitamleta tu hapa.
Hapa.
Daktari, sisi tunahitaji
Nitakuletea mzee.
Tu, he?
umlete and then we know what is going to happen
Yes.
Kumbe kuna kuwaga na watu wazuri kama wewe.
next.
Yes.
Hey, asante daktari.
Nitakuletea, nitamleta.
Hey, asante daktari.
Nitakuletea mzee.
Kai David. Mali yetu itarudi.
Arigidi.
Na bwana
Nitakuletea mzee.
mzee.
Nitakuletea mzee.
Anafanyaga hivi. Mimi naona ni kama
Akani anatoka juu.
wallahi kitu ni live.
Ati kitu ni life.
Arigidi.